Asante kwa kuifuatilia Rushuli TV. E bana, leo tarehe 17 ni siku ambayo mabondia wanakutana kuja kupima uzito na tujue kuelekea tarehe 18 usiku wa punch to punch. Niko hapa Jeyasi na kisha kwamba kupitia Rushuli TV tunakuletea madini mengi sana. Leo Mwakyembe pamoja na Mkacha wana nini ambacho pia watakuja kuzungumza kuelekea kesho. Kuna watu wameahidiwa vitu vingi sana na kuna watu wanataka zile ahadi zote ambazo wameahidiwa ili kesho waondoke na ushindi. Kesho mgomba unaenda kudondoka. Kesho watu wanaenda kuondoka na kijiji. Kesho ni siku ambayo watu wataondoka na ushindi na watu watajua nani ambaye alistahili kuwa bingwa. Sitaki kusikia lawama nyingi, sitaki kusikia kitu chochote. Leo ndo siku ya kumaliza ubishi wa kila kitu ili kesho usiku wa punch to punch tujue nani ambaye anaondoka na ushindi. Kumbuka main card ni mwenyewe Mwakyembe akiwa na Mkacha Malawi huyu Mulibwanji. Utaongozana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili kujua leo wana kitu gani, uzito umekaa sawa, ili mtu asilete sababu nyingine. Asante, naendelea kufuatilia Rushuli TV. Oa, ni aje?
Safi.
Shwari kabisa.
Bwana shwari.
Kabisa.
Kabisa.
Upo kwa ajili ya nani hapa?
Nipo kwa ajili ya Jafet.
Jafet.
Jafet kwa Mungu.
Naona watu wamelipuka kabisa, watu kabisa.
Watu wako poa.
Au vipi?
Watu wako pia.
Una hakika kweli ataondoka na ushindi kweli?
Yule dogo yuko vizuri.
Akiingia kwenye uwanja atakuwa anapambana na watu wangapi?
Tumemwandaa vizuri. Anapambana na watu wawili.
Watu wawili. Kivipi yani?
Yaani kwanza anapambana na mpinzani wake pale ulingoni, alafu pili anapambana na mashabiki kwa sababu mashabiki kuna wengine wanamsupport, kuna wengine hawamtaki. Kwa hiyo vote atavimiliki.
Nasikia kidogo ushawahi kumwangusha kwenye mapambano ambayo umeyasimamia.
Hapana, hajawahi kuniangusha. Hajawahi.
Mapambano.
Tulipigana na yule nani yule mwanajeshi pale leaders pale, tukaenda kupima, wakapigana pale, alafu kwa bahati mbaya huyo hapa udogo mwenyewe.
Bwana
Bahati nzuri siku zile jamaa dogo alidondoka mara mbili. Baada ya kudondoka mara mbili, siku ya siku anakuja kutoa matangazo yale, wanasema ametoka draw, wakati huyu dogo alikuwa kashinda akamdondosha mara mbili.
Tunamuelewaje Jafet?
Ninavyomuelewa mimi ni bondia mzuri sana. Ni bondia mzuri ambaye hata ukuaji wake nimeuona, na pia ana nidhamu kubwa sana, na pia ni kijana ambaye yani tuseme ni mpambanaji ambaye anayependa kujituma ukiachana hata na kwenye kazi yake ya ngumi. Hata nje ya uwanja.
Anayekutana naye ameahidiwa mazawadi kibao, anaenda kupigwa Jafet ujue.
Kwa jinsi vitu tulivyomwahidi sisi, na imani kijana wangu lazima atafanya kazi nzuri sana. Maana tumemwahidi vitu vingi sana, tofauti hata na huyo alivyoahidiwa. Va kwetu hatuwezi kusema. Maana kijana yeye mwenyewe anaelewa zawadi ambazo alizoshinda tu mapambano ya nyuma, alizopiga KO. Tulimgea zawadi nyingi sana ambazo hata yeye mwenyewe anajua thamani yetu. Hata uwepo wetu tu hapa tuliokuwepo hapa ni thamani yake tosha kwetu. Yani sisi uwepo wetu tu hapa ni thamani yake tosha sana kwetu.
Kimoja tu, kitu kimoja ambacho mlimwahidi na leo tena mnamwahidi kwenye ushindi, akipata anaondoka nacho.
Akipata naondoka nacho. Ni kitu kikubwa sana ambacho anaenda kwenda kukipata. Yani nimemwandalia vitu vingi sana kijana wangu. Wewe na sisi huwa tuongei sana, tunasubiri pambano liishe ndo tunaongea.
Kabisa.
Yani sisi hatuongei.
Nawataka hapa. Oa, tunasemaje blaza mkubwa? Mtu anapigwa kidevu jebu, light juu, anakaa. Raundi ya kwanza tumemaliza shughuli.
Raundi ya pili kuja kuchukua mzigo wao.
Ameshakufa kwa maiti mochwari tupa kule.
Bwana.
Kazini chizi, nyumbani baba.
Kwa namna yote lazima aondoke na ushindi.
Ipo hivyo.
Mbona sasa sijamuona hapa Steve mpaka sasa hivi?
Bado hajatoka. Ushamuona mwali anatoka kabla muda wake?
Bado shughuli, yaani shughuli bado.
Eh? Yaani bado Kigoma akija, yani ndo kwanza.
Mpaka shughuli tuifungue mwali wetu ndo anatoka.
Raundi ya ngapi anamaliza mapema?
Yaani ya pili tu kishamaliza kila kitu. Yaani raundi ya pili kishamaliza kila kitu.
Raundi ya pili.
Yaani ya pili tu kishamaliza kila kitu.
Wewe. Mimi nitakufuata uje akipiga.
Kabisa. Yaani sio kunifuata, tunaondoka wote, unapokaa na kaa mimi.
Kweli?
Kabisa.
Eti mbona umepoa?
Mimi sijapoa.
Kwa nini?
Eh?
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Fatia.
Wa?
Fatia.
Fatia.
Eh.
Na unamfuatia kabisa Steve kabisa.
Steve Mwamba.
Mwanao.
Mwanetu sana. Yeah.
Asilimia ngapi kuchukua ushindi?
100% kabisa.
100. Haonekani sasa bondia wenu.
Yupo mwali utamtoaje ndani? Watu wamuone amchoie.
Wewe bondi yake mwingine ushamuona, si bado hajatoka. Yaani tulia, muda wa mwali bado.
Bado.
Yaani muda wa kuingia mwali bado. Tulia kwanza tuifungue shughuli, mwali ataingia.
Yaani
Mgomba unaenda kuanguka mgomba.
Yeah, unazoza unaposemea kote mbali.
Kaingilia mlango wa kutokea.
Mlango wa kutokea huo huo anauingilia ndio huo tunaotokea. Aibu ataona yeye.
Tukutane usiku wa punch to punch.
Usijali, tupo live.
Feti, si ndio?
Habari yako?
Nzuri.
Uzima upo?
Uzima upo sana.
Mbona umepoa mama?
Si wala siwezi kupoa.
Umewaona mashabiki wa mpinzani wako lakini walivyo?
Waona kwanza hawaniwezi. Mtoto wangu mpambanaji, mtoto wangu hawamuwezi.
Kwa namna yoyote ile.
Mtoto wangu bingwa.
Bingwa.
Mimi hapa mtoto wangu ni bingwa.
Hawezi kuhimili ujue raundi zote 8.
Wewe mtoto wangu ni bingwa, mtoto wangu lazima atoboe.
Unamlemaza na hawa watoto wako hawa.
Wewe hao wanacheza tu.
Mjomba wangu anatoboa.
Wanatoboa.
Mjomba wangu lazima atoboe.
Kwa namna yoyote.
Anatoboa kivovote.